Ndio mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin Trend nyuma ya kamera na kisha nakuletea picha za ubora kama ambavyo mara zote amekuwa akifanya hivyo. Nikukumbushe tu tangu msimu wa 2003, msimu wa 2004 timu ya Arsenal iliweka rekodi ya kutopoteza michezo 49. Kwa Tanzania tuna Young Africans ambao mpaka kufikia hivi leo wamecheza michezo 48 na leo wanatupa karata yao ya 49 wakicheza na Mbeya City kutokea kule mkoani Mbeya. Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea matukio mfululizo kama ambavyo nimekujuza, na Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security, bila kuwasahau Johnson Traders wanauza vifaa bora sana vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na sali. Jinsi ya kupata vifaa hivi, fika pale Buguruni Chama mkabala kabisa na kile kituo, utajipatia vifaa bora kabisa vya ujenzi. Bana, uko vizuri?
Niko poa.
Mwananchi, umefika mapema sana leo. Hao Mbeya City hawa ukiwaangalia hawakutishi kweli?
Mimi nikiangalia wanitishi. Hawa mimi hawanitishi hawa, watapigwa tu kama ngoma.
We, mtani wako umeona kile ambacho amefanyiwa.
Mtani amefanywa vile kutokana na kikosi chake. Mtani kikosi hana, ila hataki kukubali. Kikosi hana, yani kikosi cha ushindani alichokuwa nacho yeye cha kugombea kuanzia nafasi ya 5 kushuka chini.
Kikosi ana vipi? Kuna Chama pale, kuna Postman Sako
Unaweza ukawa na Chama lakini bado ukawa unagombania nafasi ya 5 vile vile. Kwa hiyo hawa nafasi yao ni ya 5. Kocha aliyokuwepo sio kocha wa kuchukua kombe. Kocha aliyokuwepo kwa Makolo ni kocha wa kubakisha timu ligi kuu. Hapa kuna tofauti. Kuna kocha ambaye anapambania kuchukua ubingwa. Sawa, na kuna kocha ambaye anapambania timu yake isishuke daraja, ibaki kwa labda kwenye kumi bora, sawa, na kumi bora tunazungumzia kuanzia nafasi ya 5 kushuka chini. Nafasi ya kwanza tayari ishakuwa ina wenyewe. Sawa. Kwa hiyo hawa ndugu zetu kocha ambaye wanayo ni yule wa kugombania ili timu isishuke daraja. Yaani hawa wanataka kuendelea kubaki kwenye ligi kuu. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuna pressure nao. Hawa walipata matokeo na Mbeya City yale moja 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 kutokana na kikosi chao. Yaani kikosi chao hakina ushindani wa hivyo. Kikosi chao sio cha kutafuta matokeo, kikosi chao sio cha kuchukua ubingwa. Kikosi cha kuchukua ubingwa ndio kipo hapa leo, Lupaso.
kinacheza na Mbeya City.
Kinacheza na Mbeya City, mbabe wa Makolo, mbabe wa Simba. Kwa sababu mbabe wao, kwa sababu kama wewe timu kubwa unaongoza sawa, alafu watu wanakuja kukusawazishia timu ndogo, lazima umpe respect timu ndogo kwa sababu yeye amefanya vizuri kuliko wewe. Kwa hiyo Mbeya City siku ile dominate mpira kuliko hata Simba. Yaani Mbeya City alikuwa bora kuliko Simba. Kwa hiyo sasa kama kwa nini Mbeya City usimpe heshima yake? Mbeya City lazima umpe heshima yake kwa sababu aliupiga mwingi. Ndugu zetu wako wanazalilika. Sawa? Kwa hiyo hawa kikosi chao ni hiki cha kubakisha ligi kuu, yani timu inatakiwa baki ligi kuu. Kuna makocha ambao wale kwamba timu ikishakuwa tia maji tia maji ndo wanaitwa. Bwana huku alizofu huku njoo bwana tubakishe timu ligi kuu. Umeona ndo kama hawa kina Mgunda.
Kwa hiyo leo mnaenda kuwalipia visasi kama ambavyo ofisa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Alikamu amezungumza kwamba walilipa kisasi kwa Singida, leo tena na Mbeya City kisasi kinaenda kulipwa.
Lazima kilipo kisasi. Tutawapiga, yani watapigwa sana mpaka wao wenyewe watafly. Yaani kitu tutakachokifanya sisi Yanga leo mpaka Simba wenyewe watafly. Kwa sababu tutaka tuwafunge hawa ili mradi Tanzania mzima watu wakae kimya, waamini kwamba hii Yanga imejipanga. Hii Yanga sasa hivi inataka kufanya mambo makubwa sana Tanzania hii. Sio Tanzania mpaka nje. Kwa sababu tunaenda kule duniani kule kwenda kuchukua lile kombe lile. Sio kombe lile, tunataka kuchukua mpaka kombe lile la Afrika. Sisi Yanga ndio tutakuwa klabu ya kwanza kuchukua kombe la Afrika. Na Yanga ndio itakuwa ya kwanza msimu huu.
Yanga. Yaani kwa msimu huu au kwa misimu mingapi mbele?
Yaani msimu huu sisi Yanga lazima tufike mbali sana kwenye ile michuano kutokana na kikosi chetu na kutokana na namna benchi la ufundi lilivyojipanga kwenye hii michuano. Ukiangalia na Profesa Nabi akiingia na zile falsafa zake za ugenini hizo, kwa sababu mpaka sasa hivi wageni ndio wanaogopa viwanja vya kwao Yanga akienda kucheza kuliko viwanja vya kwetu sisi. Yaani wanatamani mechi zote tuje kucheza taifa, lakini wamesahau kwamba na kwao pia tutaenda kucheza. Kwa hiyo viwanja vya kwao wanaviogopa sana kwamba Yanga akienda kucheza pale anajua kabisa matokeo lazima apate.
We, wanayanga mnaonekana mna raha sana, ni kwa sababu timu inafanya vizuri tu ama kuna kingine? Kwa sababu pia mtani hafanyi vizuri.
Timu inafanya vizuri na siku zote kulia kupokezana. Hao wenzetu sasa hivi ndio hivyo, chai na karoti, chai na kachumbari. Kwa hiyo sisi lazima tufurahi sana. Yaani unajua unaamka tu asubuhi chai na kachumbari, chai na karoti, lazima tuenjoy maisha. Sisi kama kawaida mpaka sasa hivi mechi ya 49, tunaenda mechi ya 50, hatujafungwa, hatujapoteza pointi 3 uwanjani. Kwa nini tusifurahi? Lazima tufurahi, lazima tuenjoy. Lazima tunenepe sana, tutanenepa sana mpaka milango nyumbani iongezwe, iwe mikubwa.
Mnanenepeana.
Kwa sababu nataka tunenepe. Sasa tofauti na wale wenzetu. Ananenepa kocha, mashabiki wanakonda. Ila sisi tunanenepa wote. Mashabiki wananenepa, makocha wananenepa. Hao wenzetu wananenepa kocha peke yake, mashabiki wanakonda. Kwa hiyo sasa kama Yanga tunanenepa kama hivi, mwisho wa siku milango inatakiwa iongezwe. Tunanenepa mpaka nataka tupasuke. Mechi ya 50 mpaka mechi 60 sasa tujapoteza. Na hii mambo hii unbeaten tutaenda mpaka misimu mitatu. Yaani misimu mitatu sisi hatutofungwa. Hatuoni timu sasa hivi sasa kututia pressure. Hakuna. Hao wenzetu wapo kwa ajili ya kugombea nafasi ya pili kushuka chini.
Labda aje nani, labda ndio Yanga inaweza akapoteza kidogo.
Kidogo hata Real Madrid anaweza akatoa sare.
Wanaweza wakatoa hata sare Real Madrid.
Wengine wote
Wengine wote wakija hapa wanachezea kwenye hizi unbeaten 49 hizi, mpaka wao wapo. Wasije wakajisahaulisha. Mpaka wao wapo, hawajachukua point kwa Yanga. Sawa, kwa hiyo si lazima tunenembe, tuna timu mzuri, tuna technical bench mzuri, tuna rais kijana engineer ambaye anagamba mbamba, tuna gari bimwamba, tuna sport pesa. Kwa hiyo sasa sisi lazima tunenepe, tuna watu ambao wanajua, wana maono tofauti, wana vision ya mpira, wanataka mpira ufike mbali. Umeona? Kwa hiyo tuna watu vijana, sisi hatujachukua wazee wazee kwenye minani yetu.
Nikukumbushe kuhusiana na Fiston Mayele, hajawahi kuifunga Mbeya City. Unadhani leo anaweza kufunga katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa baada ya kuweka rekodi ya kutoifunga timu ya Mbeya City?
Fiston Mayele kama ugonjwa, haijalishi ugonjwa gani, lazima tu ukupate. Yaani kufunga Mbeya City leo kama kifo, Mayele leo kama kawaida ataingia kambani na wananchi tutatetema. Yaani Mayele leo anaingia kambani na wananchi tunatetema vile vile tu, kwa sababu tushazoea sisi mtetemo. Lazima tuteteme tu akile ndugu zetu, kwa sababu Mayele anapofunga ni swala la nchi. Mpaka nchi yenyewe inakaa kimya, mpaka ndugu zetu muda mwingine wanatetema, wakienda chooni wanatetema. Kwa hiyo Mayele swala la kutetema ni kama kitu chochote ambacho kinafanyika kwa sababu ya nchi. Yaani tunatetema kwa sababu ya nchi. Kwa hiyo leo Mayele lazima ateteme kwa sababu ya Watanzania wote. Tunafurahi Mayele ateteme kwa sababu ya nchi na Watanzania wote.
Kwa sababu ya nchi.
Tunataka leo Mayele ateteme. Hata waliokuwepo nyumbani, ndugu zangu akina Omari, akina Sadi wanaomba leo Mayele ateteme. Kuna ndugu yangu mmoja ameniambia Mayele akitetema, nimemwambia leo Mayele lazima ateteme mara mbili. Akasema akitetema mara mbili njoo nipige makonzi mawili, makonzi yale ya shule. Unaweka hivi ndani afu unatia na mchanga afu unamwambia Lukia. Anaitwa Ali Ibadi, amenikimbia. Leo nikikutana naye sehemu yoyote na mdoda makonzi mawili, kwa sababu Mayele kutetema ni swala kama la kifo. Lazima Mayele ateteme.
Hivi ukiangalia Mbeya City kwa kuitazama hivi, ni nani ambaye anakupa kidogo pressure? Sasa huyu anaweza pengine akatusibulia leo mipango yetu.
Timu mzima inacheza, yani Mbeya City wao kitu ambacho wanakiweza kwenye hizi timu ambazo zinaingia kwa kutaka kushinda, kwa sababu Simba waliingia bila plani. Yani wao wamekusanyana tu, jamani tuende tukashinde. Mpira huko hivyo. Mpira ni kama somo, kama vile anavyofanya Profesa Nabi. Sawa, unagonga, unapeleka, unarudisha. Mpira ni somo. Yani Nabi hawezi kuingia uwanjani akasema twendeni tukashinda kina Mayele. Kuna njia zake. Kwa hiyo lazima tuwapigie njia zile za kutaka kupata matokeo. Ndio maana unakuta sisi mpaka dakika 30 20 tunasoma mpira. Watu wanagongeana, tunatoa fundisho mpaka kwa makolo wanakuwa wanajifundisha. Yaani Mnabi anafundisha mpira, anatoa na darasa. Yaani anatoa darasa mpaka kwa watu ambao wao wenzangu na mimi wanagombana nafasi ya tatu. Kwa hiyo sasa hawa Mbeya City watakuja leo kuna confidence nzima kwamba wao washatoa sare labda na Simba. Kwa hiyo wana ile confidence kwamba washatoa sare na timu kubwa. Sawa, lakini wamesahau kwamba kuna timu ambayo inatafuta matokeo. Kuna timu ambayo mechi ya 15 itakapofika tayari mabingwa ndio ambao wanacheza leo. Hey, mechi ya 15 kishafika tu sisi ni mabingwa. Kwa sababu hakuna timu ya kufika pointi 12 tutakazowapita. Hakuna timu hiyo. Simba atapata pointi 12 za kumfikia Yanga?
Wanasema nyewe kama kawaida yenu, kama baskeli ile ya miwa, wanasema baskeli ya mabua inatembea mpaka pale alafu inavunjika.
Wao ndio wamekuwa sasa hivi kama baiskeli ya kunolea visu. Wanapiga kelele nafasi yao ile ile ya tatu. Kwa hiyo sasa tuna pressure nao, maneno yao wanaongea tu tata. Kulukaluka kwa marage ndio kuiva kwake. Hizo hayo maneno washaongeaga sana kabla. Na hata msimu uliopita waliongea hivyo hivyo kwamba sisi bwana tunaongoza ikishafika ngapi? Sisi huko tushatoka. Sasa hivi Yanga akishashika nafasi ya kwanza, umtoi. Ndio nafasi yake. Si ndio nafasi tulioizoea hiyo. Yaani nafasi ya kwanza sisi tumeshaizoea. Sasa mimi hata nikitoa sare bado nipo nafasi ya kwanza. Mwenzetu akifungwa akifanya nafasi yake ile ya tatu. Sio tutanifanisha na mimi. Mimi bado tayari nina advantage kubwa kuchukua ubingwa kutokana na kikosi changu ambacho nilikuwa nacho. Nina kikosi bora na wachezaji bora na benchi la ufundi bora na mwamba rais bora Tanzania hii kutokea hii Engineer Hersi. Na wadhamini pale wa kumwaga mwamba mmoja gari.
Hapo hapo wakati unazungumza nimekumbuka wewe ni mmoja wa mashabiki ambao mlikuwa hamna imani kama mnaweza kwenda kupindua meza kule Tunisia. Tuliona kwa namna ambavyo uliongea. Unawaambia nini sasa mashabiki wenzako wa Young Africans ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV?
Daima mbele nyuma mwiko.
Umemaliza.
Nimemaliza. Daima mbele nyuma mwiko. Yaliyopita ameshapita tayari. Tupo hatua makundi. Kuna mwamba nataka tukamshikishe adabu kule.
Asante.
Tushamaliza. Daima mbele nyuma mwiko. Slogan ya Yanga ni daima mbele nyuma mwiko. Yaliyopita yameshapita, hata kama yalituumiza, yalitufurahisha ndio yashapita. Sasa hivi hapa sisi hatuiwazi mechi na nani na Dodoma Jiji. Hatuiwazi mechi na Singida. Sasa hivi tunaiwaza mechi na Mbeya City. Ndio maana daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Yashapita, ameshaisha hayo.
Wamekuelewa. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni shabiki wa Young Africans, amezungumza mengi, lakini pia kubwa zaidi ni kujitamba kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City ambao wataenda kuchezwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Majira ni saa 12:15 za jioni. Young Africans akiwa kileleni pale kwa point moja mbele ya Simba, lakini akiwa na faida ya kuto kucheza michezo miwili. Mimi naitwa Latifa Anafi, Mpenja TV, tuko sana hapa leo. Nikumbushe habari nzuri za Fabulous Perfume kwa namna ya kuweza kunukia vizuri, bila kusahau Merela Sports wanapatikana pale Kariakoo, wanauza vifaa bora vya michezo, nao pia vunja bei, wanauza jezi nzuri sana. Bila kusahau pia Mpenja Baba Shop, ukapendeze kama ambavyo Wivin Trend amependeza hapo nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine tuko hapo, usiondoke mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.